Latifa.
Abe mume wangu.
Yaani hebu tusimame hapa kivulini. Yaani Latifa, toka nilipoanza kuwa na wewe, yaani moyo wangu una furaha, moyo wangu una amani, yaani moyo wangu una amani kama mtumishi anapohubiri neno ili mtu apone.
Kweli mume wangu.
Yaani kweli, yaani kitu ambacho kinachonifanya mpaka nizidi kukupenda Latifa ni kitu kimoja. Ulipomkatalia Diamond alikutongoza jamani, DM. Hey, Mose Iyobo naye wewe hakumkatalia Mose Iyobo wewe?
Sasa mume wangu, mapenzi sio pesa. Ni kuridhika tu na moyo.
Mungu jamani. Yaani unajua kila ninavyokuangalia ndo nakumbuka Mariamu alipotokewa na malaika akaambiwa kwamba umebarikiwa kuliko wanawake wote. Na mimi nasema mimi ni mwanaume niliyobarikiwa kuliko wanaume wote.
Amina mume wangu.
Nakupenda.
Penda pia.
Ah, Latifa we. Si unisemeje mimi? Haya basi. Uende salama, ujitunze.
Haya bye mume wangu.
Sawa?
Haya bye.
Tike.
Haya.
Nei.
Haya bye.
Oe, vipi mwanangu?
Niambie ndugu yangu.
Shwari. Za kazi.
Shwari kwema? Za kazi kwema.
Wapi mwanangu sasa najua hili mwanangu.
Bwana ndugu yangu, nimemsindikiza mke wangu amekunja hapo.
Mke wako?
Anaenda kazini.
Ah, umeoa siku hizi ndugu yangu.
Ah bwana, mimi natakaga masiara. Na mwanamke nilompata, napozungumzia mwanamke ninazungumzia mwanamke kweli kweli.
Acha bwana.
Yaani huyo mwanamke toka nilivyokuwa naye hana tamaa za kijinga kijinga.
Wewe huyo leo ndo unaniambia maneno hayo.
Bwana we ndugu yangu, mimi si ndo ninayojua.
Una mke?
Mimi nina mke.
Mke wako?
Mke wangu kabisa yani. Yaani naye akasema, yaani kusimama na mwanaume tu aongee naye ni mtihani.
Wewe wanaume wa hivyo mimi nawajuaga mna. Wewe utakuwa basi umewekwa dawa wewe.
Dawa
Umewekewa dawa ujitambui babu.
wewe, dawa inaingia wapi mtu ambaye anamtegemea Mungu?
Hapana, huwezi kuniambia mwanamke eti sijui ukimpata nani azimpata. Mimi ningekuwa namjua, mimi ningekwambia naweza nikampata yule.
Sasa mimi nakuelekeza, mke wangu kaingia hapo, kavaa nguo, kajifunika ushungi, nani yake ina madoadoa na kijimkoba. Nenda kamtongoze.
Wewe ngoja kwanza nikimchukua mwanangu.
Wewe
Wewe nikimchukua.
ukimchukua mwanangu mimi nakupa simu yangu hii.
Una hakika unachokiongea?
Mimi nina hakika.
Una hakika unachokiongea?
Nakwambia nina hakika ninachokinena.
Wewe mwanangu unajua boda boda. Si hatushindi jambo lolote mwanangu.
We boda boda kitu gani wewe? Kama Diamond alimkataa, kama Mose Iyobo alimkataa, we boda boda wewe.
Nyota, nyota mimi nakwambia hivi kafu mimi poa mwanangu.
Nyota kitu gani?
Si unakubali? Nipe mkono.
Mimi nakupa mkono, nenda.
Haya poa.
Subutu.
Haya poa mwanangu. Utanipa jibu.
Si uende tuone.
Utanipa jibu.
Hakuna jibu wala kichuya. We boda boda wewe umchukue.
Utanipa jibu.
Kakataliwa mzee wa Sangolo, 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 ene ene, Sangolo, Sangolo, kakataliwa Mose Iyobo. We boda boda wewe. Auli mpaka ukaliwe nyuma.
Halo. Mwambie bosi nipo njiani nakuja nakaribia. Aya sawa.
Mambo.
Poa.
Vipi?
Safi.
Habari ya uzima.
Salama, sawa.
Vipi kwema?
Kwema.
Niambie.
Safi tu.
Sasa mimi kuna kitu nataka tuongee mara moja. Naomba unisaidie jambo dada yangu.
Mi mwenzako sioni, sisiki, amloli. Latifa. Latifa Obama. Oya, alo. Mbona uongei wewe? Oya.
Naomba ufanye haraka maana nawahi kazini.
Usijali mimi nitakupeleka.
Alo.
Kwani unafanya kazi wapi?
Nafanya hapo mbele.
Mbona uongei wewe?
Ah, poa dadangu. Mimi lengo la kuja hapa.
Oya.
Mimi nataka nikuoe wewe mke wangu. Kwa sababu ya nipo kwa sababu gani kwamba hivi?
Uko serious?
Mimi ni bodaboda.
Latifa wewe.
Nabeba wanawake wengi, watu kibao, lakini wewe ni mwanamke ambaye katika akili yangu nakuanzaga sana.
Hawezi, namwamini. Mi
Yaani usiona unapopita pita hivi naenda kazini kwamba siku ninakuona siku nyingi. Ila nakuwa nakosa muda tu wa kukupata. Lakini leo nimekupata. Naona kama Mungu amepanga ile jambo lifanyike.
Somo leo ndo kakutana na kisiki. Yaani kama ni nyundo ile nyundo sio ya jela, ya motoni ukipigwa moja tu umekufa. Ngoja.
Kwani una mume?
Mi sina mume.
Unakaa mwenyewe.
Yaani sina mume, sina bwana, sijaolewa. Yaani mimi nipo biza na kazi zangu tu.
Wewe. Ha?
Sasa si ndo wanawake na watakaga mimi kamao. Au unaonaje hili jambo dadangu?
Uko serious kweli?
Ya, yani mimi sio kama bodaboda unawajua kwamba wana mambo mengi mara hii mara hii. Yaani mimi nakwambia ukweli, nipe tu hiyo nafasi.
Sawa.
Basi pia naomba nikuombe. Unaenda kazini?
Eh.
Naomba nipite mara moja kwangu ukapafahamu, mimi nitakupeleka kazini.
Ii, jamani, Latifa.
Nitachelewa.
Fa vipi?
Nakuhakikishia tutawahi dadangu, tafadhali naomba unisaidie kwa hilo.
Sawa.
Hi?
Basi panda tuondoke.
Haya sawa.
Ndio wapi sasa? Wewe. Hapana. Wewe Latifa, Latifa, we Latifa. Ya, jamani, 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 jamani. Hawa wanawake wana nini? Ndio maana Mungu aliwaita hawa. Hawa waambiliki, hawa wasemeki, hawa washikiki, hawa hawana msimamo. Jamani, unatembea na bodaboda. Ulimkatalia Diamond. Si bora ungetembea na Diamond na mimi ningeonekana Mauno demu wake katembea na Diamond. Si aibu hii, bodaboda. Ina umuhimu gani wa kuishi tena duniani? He, kumbe kipa katoka.